Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa alama za kupendwa, anapompenda mja wake istamala, kumtumia. Masahaba hawakuelewa neno istamala, wakamwambia ya Rasulullah, kaifa yastamilu, yuamtumia vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, yuwaffiqhu li'amali salihin qabla mautihi, Mungu humwafikia mja ule hata kama alikuwa ni muovu, alikuwa afanya maasi, alikuwa afanya nini, lakini ikifika mwisho wa maisha yake Mungu humwafikia akayafanya mazuri, akafa kwenye yale mazuri. Hii ni alama ya kuwa Mwenyezi Mungu yuwampenda. Hadithi hii sisi tupata faida gani? Faida tunaoipata ndugu zangu ni hii, na mimi nakwambia ndugu yangu Muislamu, yoyote unayetembea juu ya hii ardhi, yoyote unayemuona atembea juu ya hii ardhi, usimdharau, usimdharau. Hata ukamuona na maasi, hata ukamuona ni kafir. Unajua baina ya kafir na pepo ni nini? Ni shahada. Lau usubuhi tu kafir ataamua biqalbihi ويشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله فيموت أكافته حتى سفني عمل حتى موجة دخل الجنة. Na hii ni rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala wasi'a, na kwamba al-ibra bil khawatim, mazingatio ndugu zangu ni mwisho wala sio mwanzo. Mazingatio ni mwisho wala sio mwanzo. Umar ibn al-Khattab huwa alladhi kharaja fi baytihi, alitoka na upanga yuridu qatla rasulillah. Umar ibn al-Khattab fi hayatihi alitoka na upanga ataka kumuua kiongozi wa ummahu amaliziki. Fa idha bi Umar yadkhulu fi al-islam fa huwa thani khalifatu al-muslimin wa mubashshirun bil janna. Umar ibn al-Khattab, leo tukimtaja Umar tusema radhiyallahu anhu. Sie huyo alikuwa ataka kumuua mtu, ataka kuua da'wa, kumuua mtume ni amalize neno la Mungu katika ardhi. Fa idha Umar yatahawwal, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atangaza kwamba yeye yumpenda Umar. Subhana mughayyirul ahwal. Tusijione kwa wema wote ambao tuko nao tukadharau watu wengine. Mazingatio ndugu zangu ni mwisho. Na tazama hadithi ya Mtume aliposema kuwa istamala, humwafikia akafanya kheri kabla mauti. Nataka pia kufafanua kheri kabla mautihi, yani amal salih, sio sharti mtu afe kwenye sijida. Wallahi anayekufa kwenye kusukuma mkokoteni kutafutia watoto wake riziki ya halal, fahuwa fi husnul khatima, kapata mwisho mwema. Almuhim an yakuna abdan lillah. Namalizia na kisa ambacho kiliniathiri sana kisa hiki nilipokisoma, ila sijakifanyia uchunguzi kujua hal warad kisa hiki ama ni kisa cha kubandikwa ama hakikutokea, lakini nitakieleza kama nilivyokisikiliza hiki kisa ambacho kiliniathiri. Imam Abu Hanifa rahimahullah alikuwa akiishi na jirani Muislamu mlevi. Alikuwa akilewa kilewa sana mpaka akija nyumbani maneno yale makiudhi majirani. Baada ya muda, na huku shekha anaenda kumpa da'wa, anazungumza naye bilutf walin, lakini yule bwana hasikilizi. Siku moja ghafla akaletewa habari Imam Abu Hanifa, akaambiwa yule bwana fulani amefariki na mke wake anakuomba uende ukamswalie. Abu Hanifa akasema la, ma usalli alayhi, mimi sikumuona huyu bwana akiswali, sikumuona mimi akiswali huyu bwana, na mambo yake alikuwa ni yale anamfanyia da'wa. Falam yusalli alayhi, akaswaliwa na watu wake, akazikwa. Ilipofika usiku, raa ru'ya, Imam Abu Hanifa akaota usingizini, akamwona yule bwana fi janna, katika bustani peponi, na huku ana maneno anayasema, maneno ambayo Abu Hanifa hakuweza kustahimili, ilikuwa mazito kwenye moyo wake. Yuko peponi na huku asema alhamdulillah alladhi lam yaj'al aljanna ala yadi Abi Hanifa, namshukuru Mungu ambaye hakuijalia pepo iko kwenye mikono ya Abu Hanifa. Akariri hiyo dua, alhamdulillah alladhi lam yaj'al aljanna ala yadi Abi Hanifa, namshukuru Mungu ambaye Hakuijalia pepo iko kwenye mkono wa Abu Hanifa. Alishtuka usingizini, hana raha, na usubuhi yake akaenda kwa mkewe akamwambia, hebu nieleze habari gani ya mume wangu? Akamwambia, mume wangu alikuwa kweli ni mlevi, lakini pamoja na yote hayo alikuwa ni mtu wa kufanya ihsan sana wanyonge. Yaumul Jumaa alikuwa akiwakusanya watoto masakin wa Iraq, watoto wa mayatima wa Iraq, yaumul Jumaa akiwakusanya kwa pamoja wote, pamoja na yeye, akiwapikia, akiwalisha, kisha akiwaita, akiwapapasa vichwa, akiwaambia ud'u li'ammikum, muombeeni ammi yenu. Waislamu tusiingilie baina ya watu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatujui, wala tuzakku anfusakum huwa a'lam biman ittaqa. Akiwafurahisha hao mayatima, hajasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana wa kafilul yatim kahataini fil janna. Hal Abu Hanifa alikuwa ajua huyu mja ndani ya nyumba yake akifanya nini? Kama yaarifu. Huyu mtu alikuwa na a'mal, kisha anawaambia wale watoto ud'u li'ammikum, kuonyesha ya kwamba yeye hata kule kulewa kwake si kwamba alewa apenda. Na ndipo Imam Ibn al-Qayyim asema yule anayelala usiku asiswali qiyamul layl, lakini ana hasra juu ya madhambi anayoyafanya, ni bora mbele ya Allah kuliko yule anayesimama usiku mzima kusali na majivuno na kujiona kweni mja wa Mungu au uko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anapompenda mja wake istamala. Tumeona wangapi ndugu zangu, maisha yao, tarikhi zao mbovu nyuma, lakini fi hayatihim al-akhir wakafa wakawa na ashabul janna. Na Mungu asitujalie ndugu zangu kuwa ni miongoni mwa wale walioishi katika hii dunia na kufanya mazuri wabadilike mwisho kisha wafe na waende naro jahannam. Aadhani Allah wa iyyakum min. Mungu atulinde tusiwe ni miongoni mwa hao waliofanya mazuri, watu wakawashuhudia juu ya uzuri wao, watu wakawaombea, fi akhir hayatihim yatahawalun, fa idha wanakuwa ni maadui wa Mungu na wanakufa katika hali hiyo na wanakwenda naru jahannam, al-iyadha billah. Mwenyezi Mungu atujalie ndugu zangu min alladhina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanahu.